Corona ilivyopamba moto sasa, tatizo kubwa sio kwamba ni corona imepamba moto Tanzania, imepamba moto kwa wale wageni wanaokuja Tanzania, yani wale watalii. Kwa hiyo watalii wanaokuja Tanzania ni zero, hamna. Wachache sana ndio wanakuja, wana riski, wanapitia sijui sasa hivi badala ya kupitia Europe wanapitia sijui Turkey ndio waje hivi, ambapo itaisha hiyo karibuni, watapotea kabisa. Lakini miezi ya kawaida mwezi wa, kwa hiyo tumepoteza ile kidogo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, asilimia 26. Mimi naongelea kama kampuni yangu kwa sababu sisi tuko kwenye mid market. Lakini sasa mwezi wa nne kawaida na mwezi wa tano kawaida, mwezi wa nne tunakuwaga na ile Easter holiday, na watu wengi wanakuja zaidi ni hao watu wa Europe, mfano hao watu wa Israeli charters na watu wa hizi nchi za Europe, Poland, nchi chache chache hizi ambazo wao wanategea ile miezi ya low season, maana sisi tunateremshaga bei zetu ile low season tunateremsha by half ili tupate ile cash flow angalau ya kulipa mishahara. Kwa hiyo hii mwezi wa nne wa tano ni low season kwa watu wote, na hata ukifunga ile biashara yani haikuokoi sana, kwa sababu hata income ya low season, hata mishahara saa nyingine hailipi, unalipa lipa tu umeme na nini na nini, kwa hiyo unasukuma ile, na muda huo ndio wakati sisi wafanyakazi wetu wanaenda leave. Kwa hiyo tatizo kubwa linalotokea sasa hivi kuanzia huu mwezi wa nne na wa tano hapa ni kwamba tu watu hawatakuwa na ile cash flow. Cash flow maana yake ni kwamba sisi watalii wetu unauza ile biashara yako ya mwezi wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11 mpaka wa 12 mwaka huu unauza sasa hivi. Yaani kuanzia hapa mwezi wa nne, wa tano ndio unaanza kuuza ile biashara ya kuja. Na wakati ukiuza zile biashara unalipwa either deposit au wengine wanakulipa full payment kwa sababu wanakuwa na guarantee ya kuja. Sasa hivi hakuna, yani hakuna watu wanauliza kwamba nataka kuja Tanzania sijui mwezi wa saba, wa sita, wa tano. Nobody is asking kwa sababu hakuna mtu anajua huu ugonjwa utaisha lini. That is the problem. Hilo ndio tatizo. Lakini tatizo ya mwezi wa nne wa tano ni kama tumefunga hiyo biashara, yani imekwisha, kwa sababu hata usipopata nani, usipopata biashara, TRA ya kudai VAT udaiwi, maana hamna income. Sijui kama umenielewa. Sasa shida ni zile expenses za kawaida, mishahara, na ukishalipa mishahara kuna NSSF, kuna nini na nini na nini. Hili ndio tatizo dogo. Hata hivyo kama mimi nimeshaongea na benki yangu, wamekubali tu kutukopesha, yani kwenye hii miezi mibaya. Sina shida, yani sio kwamba sina shida, lakini kuna miaka pia tulikuwa tunapata. Kwa hiyo unakula ile kama umekula na mbegu, sasa hiyo ni shauri yako. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo ile miaka uliopata kidogo na nini, basi unaenda nao na staff wako, maana hatutaki kufukuza mtu kazi. Ikishindikana hapo baada ya mwezi wa sita, hapo ndio tunaweza tukaongea mambo mengine. Lakini tatizo kubwa lililopo ni kwamba there is no inquiries, maulizo ya safari hakuna, emails unakuta kwa siku moja au mbili, sana sana ya pili ni cancellation, kwamba siji tena Tanzania labda mwaka 2021. Hiyo ndio tatizo lililopo. Kwa ile cash flow, ile mzunguko wa pesa unakuta hakuna, kwa sababu hii imetunasia pap. Kwa hiyo sasa ile pesa ambayo tulikuwa tunapokeaga advance imekatika. Sijui kama umenielewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio swala lilivyo. Mimi ninavyoona kwa mtazamo wa industry yote.
Kwa hali ikiwa hivi, mpaka kipindi gani ambapo mtaanza kuona sasa, mtaanza kushtuka kwamba kweli hali itakuwa mbaya zaidi?
Nafikiri mpaka tukimaliza mwezi wa nne, kama mambo hayajabadilika, mwezi wa nne tu mwishoni, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5, hapo ndio ngoma itakuwa nzito hapo. Yaani tarehe 1 mwezi wa 5 sales zako zisipopanda, yani hata inquiries yale maulizo na nini, bookings kama haziji, maana sasa hivi bookings hamna booking inakuja isipokuwa cancellation, yani zinakuwa cancel badala ya kubook. Nafuu ingebaki status quo, yani ingebaki pale pale, watu wasi cancel, labda wa postpone, watakuja baadaye na nini na nini, unakuwa na ile hope. Lakini sasa hivi ziko zinakuja nyingi zaidi ni cancellation than booking, yani watu wa book hawafanyi commitment. Umenielewa eh? Na kama nimekuambia zile cash flow sasa, unakuta zamani tulikuwa tumeshazoea mwezi wa tano, sorry, mwezi wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 ni full Europe hapo, maana si wana holidays zile za shule, kwa unakuta bookings wana book sasa hivi, na wakibook anataka awe guaranteed na ile chumba au gari au nini, kwa hiyo lazima alipie deposit ili Block kile chumba. Sasa hivi hiyo kitu hakuna. Kwa hiyo ikiendelea hapa mpaka mwezi wa 4 mwishoni, katikati ya mwezi wa 5, hapo inabidi sasa mtutafute tuongee tena kama tutakuwa bado maeneo. Hapo ndio tatizo. Tatizo letu tunaliangalia sasa hivi ni from June to December. Ndio tatizo lililopo hapa. Wageni tunaowategemea sisi kwenye sekta yetu ya utalii ni wageni kutoka nje. Europe wame lockdown yote. I mean France, maana tunategemea zaidi Ufaransa, Ujerumani, Spain, Italy. Ukiongelea hapo Europe, Netherlands sawa, Belgium, sijui kama umenielewa. Hao ndio zaidi tunawategemea kwenye ile high season na Marekani. Lakini nchi zingine kama Urusi, wa China, ukiangalia wa China ni watalii 20,000 mpaka sasa hivi. Tena wengine nafikiri kwenye hiyo 20,000 na wengine na wa barabarani huku huku wanatengeneza mabarabara. Anyway. Kwa hiyo that is the story. Kwa hiyo sisi yani tunalenga zaidi hapa Ulaya hapa. Hapo ndio biashara yetu kubwa inatokeaga mwezi ule wa high season. This is the issue. Sasa wale kama wameambiwa wasitoke kwenye nchi yao kuja kwetu, hawatatoka. Mimi kama mimi ni ushauri tunatoa labda kwa wenzangu, kwanza tusipanic. Tujaribu kuangalia kwamba ule ugonjwa usije ukaingia hapa kwetu, kwa sababu kule kukifunguka ugonjwa uhamia hapa kwetu, hapa ndio itakuwa tatizo zaidi, kwa sababu ndio hawatakuja tena kabisa. Kwa sababu wakija sasa Afrika huku kwetu wanaona kwamba nikienda kule labda hawana ile miundombinu ya matibabu kama labda ya kwao. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo sisi hapa tukichukua tahadhari kwamba tusipate mgonjwa wa kwetu wa Tanzania hapa, ili wale wakifunguka wakiwa tayari waje, unakuta huku tuko salama, hatuna ule ugonjwa. Kwa hiyo na imani watafurika, watakuja sana. Moja. Pili, of course tunawarelease wafanyakazi kuwapa leave na nini, lakini pia tuwe na ule moyo wa huruma, kwa sababu hawa wafanyakazi wetu nao walitufanyia kazi kwa miaka mingi. Kwa mfano kama sisi kwenye kampuni yangu tumerelease mishahara jana tarehe 19 na kuwarelease watu waende leave manyumbani kwao na nini, lakini tumewapa mishahara yao, tumewalipia zile National Health Insurance ili hata wakiumwa na familia zao wapate matibabu na nini, kwa sababu tunawahitaji bado. Haya mambo yataisha tu, lakini yataisha lini hatujui, lakini tutaenda nao kama tulivyo. Kwa hiyo hatutegemei kumfukuza mtu kazi au kumpunguza mtu kazi mpaka hapo labda Juni. Kama nilivyoongea mwanzoni, haya mambo yakiendelea mpaka Juni huko tutakuwa hatuna ile option tena, kwa sababu unakuta mfanyakazi amekaa zaidi ya miezi 3 wakati unamlipa tu mishahara na nini, utakuwa huna uwezo tena. Of course kampuni nyingi zitafunga, ambazo labda walikuwa hawana akiba au labda hawawezi kukopesheka na benki and so on and so forth. Kwa hiyo that is what nawashauri kwamba tuwe na ule huruma kwa wale wafanyakazi, ambapo nafikiri tunaweza. Mfano hata sisi hapa, mimi kuanzia jana directors wote mishahara yao nimepunguza by half including mimi. Yaani mishahara yetu ni nusu ya kusaidia kuchangia kwenye ili eneo kwa sasa hivi. Mpaka hapo hali itakapokuwa nzuri. Allowance zote watu walikuwa wanapewa allowance, sijui lunch allowance, sijui nini nini, vile vya allowance zote tumefuta, imebaki mshahara tu. Kwa hiyo ile hali ikijirudia tutarudi tena, lakini kila mtu apate ile riziki kidogo kidogo ya mshahara, kulipa kodi ya nyumba, watoto waende shule, maisha yaendelee. Yeah? Kwa hiyo hiyo namba 2. Namba 3 ni matumizi. Inabidi wenzangu wote tujipange, waelewe kwamba sasa hivi ni ule wakati sio wa kutanua tena, ni wakati wa kubana matumizi, matumizi haya machache, huku tukiendelea kuelimishana, tukiendelea kusaidiana ili ule ugonjwa usifike kwetu. Kule utaisha, nani, na hata wageni binadamu watachoka. Kuna siku watachoka, nasema mafua tu na kwenda zangu Afrika. Shida ni kwamba zile ndege za kuwaleta na nini na nini na nini zitakuwepo. Kwa hiyo hayo ndio matatizo machache. Kwa hiyo la mwisho ni ile panic. Yaani watu wana panic, panic. Tusipanic. Imekuja ugonjwa, imekuja, je, tunalitatuaje? Of course sina uwezo, mimi sio daktari, lakini kuna vitu vya kufuatilia. Kunawa mikono wakati wa kazi, wakati unashikana mwenzako mikono na nini, vitu kama hivyo. Vile vitu viko, hata ukitoka hapa kwetu sabuni ziko kila mahali, dispensers tumeweka, ni gharama, lakini ndio hivyo. Tunajaribu wafanyakazi wetu nao wazoee hiyo hali ya usafi, ili ule ugonjwa usije hapa kwetu, especially Arusha. Tunaomba Mungu Sio Arusha tu, lakini Tanzania yetu isipate ile ugonjwa. Siwezi nikasema mengi kwa sababu siku zote sisi wafanyabiashara au watu wote unafikiria positive. Usifikirie negative, wewe fikiria positive. Itaisha, labda mwezi ujao itaisha, labda mwezi ujao itaisha. Unajipa moyo, unajipa imani, unajipa moyo, itaisha tu.